Katika awamu zote hizi tano, awamu mama ni awamu ya wazee wa imani, na wengine wote waliofuata baada ya hapo, akina Musa, waliofuata baada ya hapo kule Sulemani, hata katika siku za Yesu, hata katika siku za kanisa, misingi na kanuni walizozitumia ni ile misingi iliyowekwa na wazee wa imani. Jamani, amina. Kwa hiyo leo kwa muda mfupi tu tamaliza, nataka tuangalie hawa wazee wetu wa imani, eh? Wao walijenga nini? Tunaona kwanza kuna mambo mawili tu. Jambo la kwanza, katika si awamu ya wazee wa imani tumesema mahali palipotumika walipojenga kwa ajili ya kutoa ibada paliitwa nini jamani? Madhabahu. Ota, madhabahu, ota. Ndipo mahali pa kwanza pa kutoa ibada, mahali pa kwanza pa kuabudu, madhabahu, ambapo palifanywa na Mungu kupitia wanadamu, madhabahu. Hivyo waabuduo walijenga madhabahu na kukutana na kuabudu, na kutoka hapo walitoa ibada kwa Mungu. Na Mungu katika siku hizi za madhabahu alijifunua kwa wanadamu kibinafsi na aliwatokea wanadamu kibinafsi. Wazee wetu wa imani wako wanne, na wote hawa walijenga madhabahu na wakamwabudu Bwana. Hebu tuangalie nyakati za Nuhu. Mwanzo 8 mstari wa 20. Mwanzo 8 mstari wa 20, nyakati za Nuhu. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Tunaona hapa Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketeza juu ya madhabahu. Jina la Bwana libarikiwe. Leo hatutoi wanyama kuwa dhabihu ya dhambi zetu, kwa sababu Yesu alitolewa kuwa dhabihu ya dhambi zetu, na toleo lake lilimaliza yote kwa habari ya dhabihu ya dhambi zetu. Jamani, haleluya! Lakini unaona hapa Nuhu alijenga madhabahu kwa Bwana, akamtolea Bwana ibada kutoka hapo. Nani alijenga hii madhabahu hapa mahali? Nani alijenga? Nuhu. Wote tuseme Nuhu. Mwambie mwenzako, wewe ndio Nuhu wa leo. Mjengee Bwana nyumba yake. Haya, tuangalie mstari wa nyakati wa pili, wakati wa Yakobo, mzee wa pili wa imani Yakobo. Mwanzo 35 mstari wa kwanza. Mwanzo 35 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko. Hapa Biblia inasema Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko. Mungu anamwamuru ukamfanyie nini? Ukamfanyie Mungu madhabahu huko. Hapa tunaona anaamuliwa na Mungu kwenda kujenga mahali pa ibada. Ujenzi wa nyumba ya Mungu ni amri ya Bwana, ni mapenzi ya Bwana. Jamani, ni matakwa ya Bwana. Bwana asifiwe. Na tunaona Yakobo anatii. Wakati wa Isaka, jambo la tatu, wakati wa Isaka, Mwanzo 26 mstari wa 25. Wakati wa Isaka, Biblia inasema Isaka akajenga madhabahu huko, akaliitia jina la nani? La Bwana. Isaka akajenga madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Unaona, Isaka naye alijenga madhabahu akaliitia jina la Bwana.
Wakati wa Ibrahimu, nyakati za Ibrahimu, jambo la nne hilo, mstari wa sura ya 12 mstari wa 7. Sura ya 12 mstari wa 7. Bwana akamtokea Ibrahimu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Tunaona Ibrahimu naye alimjengea Bwana madhabahu, Bwana aliyemtokea. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mmoja tunaona aliwajibika kujenga mahali pa ibada. Nuhu aliwajibika kujenga mahali pa ibada. Yakobo aliwajibika kujenga mahali pa ibada. Isaka aliwajibika kujenga mahali pa ibada. Na Ibrahimu aliwajibika kujenga mahali pa ibada. Na wewe unawajibika kujenga mahali pa ibada. Na mimi nawajibika kujenga mahali pa ibada. Maana Ibrahimu wa leo ni wewe. Jambo la pili sasa na la mwisho, namna walivyopata rasilimali za ujenzi. Walipata wapi rasilimali za ujenzi? Walipata wapi hawa wazee wa imani rasilimali za ujenzi? Ndipo nikaona kumbe hawa wenzetu Mungu aliwatokea sio kiroho tu, lakini kumbe Mungu aliwatokea hata kimwili, akawabarikia katika ukulima wao, akawabarikia katika ufugaji wao, aliwabarikia katika biashara yao, aliwabarikia katika kazi ya mikono yao. Na wao wakagujua kwamba baraka hizi za Mungu sio kwa ajili yetu binafsi na watoto wetu na wajukuu wetu. Baraka hizi za Mungu ni pamoja na ujenzi wa nyumba yake, ni pamoja na upanuzi wa ufalme wake. Haleluya! Wakatumia baraka hizo za Mungu kuwekeza katika ufalme na katika ujenzi wa nyumba ya Bwana. Hebu tuone baraka za Yakobo. Mwanzo 30 na mstari wa 43, asili yake ni nini? Mwanzo 30 mstari wa 43. Kwa hiyo mtu huyo akazidi mno, akawa na wanyama wengi na vijakazi na watumwa na punda. Unaona, Yakobo asili ya baraka zake ni ufugaji. Kazi yake ilikuwa ni ufugaji, na alipopata kwenye ufugaji wake akasema sio kwa ajili yangu tuna watoto wangu, ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu na kwa ajili ya kazi ya Mungu. Akatumia kujenga mahali pa ibada. Jamani, haleluya! Tuangalie kazi za Isaka, asili ya utajiri wa Isaka. Mwanzo 26 mstari wa 12 mpaka wa 14. Mwanzo 26 12 mpaka 14. Biblia inasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja, Bwana akambarikia. Huyu alikuwa mkulima wa mashamba. Jamani, haleluya! Kupanda mbegu si ukulima jamani? Lakini huko huko kwenye ukulima Bwana akambarikia. Wewe mfugaji uliopo hapa, Bwana akubarikie katika ufugaji wako. Wewe mkulima uliopo hapa, Bwana akubarikie katika ukulima wako. Jamani, haleluya! Na Biblia mstari wa 13, na mtu huyo akawa mkuu, akazidi kusitawi. Sema wote, akazidi kusitawi. Na mimi nasema Bwana akupe kuzidi kusitawi. Usitawi katika biashara yako, usitawi katika kazi yako. Bwana akupe kuzidi kusitawi katika masomo yako. Bwana akupe kuzidi kusitawi katika kila unachokifanya kwa haki. Jamani, amina. Biblia inasema hata akawa mkuu sana. Bwana akupe kuwa mkuu sana katika jina la Yesu. Mstari wa 14, akawa na kondoo, akatoka ukulima, akapanza na kufuga pia wanyama, akafuga na kondoo. Biblia inasema na ng'ombe na watumwa wengi na mali nyingi. Jamani, haleluya! Akawa nazo. Haya, twende kwa mwingine, Ibrahimu. Tuone asili ya mali za Ibrahimu. Mwanzo 13 mstari wa pili. Mwanzo 13 mstari wa pili. Biblia inasema naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo Na fedha na dhahabu. Wale wengine wote tunaona ilikuwa mifugo na mazao, mifugo na mazao. Hapo tunaona Ibrahimu alikuwa na mifugo na alikuwa na fedha, alikuwa na dhahabu. Haleluya jamani, haleluya. Alikuwa sio tu na mifugo, alikuwa na fedha na alikuwa na dhahabu. Na Mungu naye, hebu muulize mwenzako, wewe una nini mikononi mwako? Bwana amekupa nini? Una fedha, una dhahabu. Jamani, haleluya. Kwa hiyo Mungu aliwabarikia na fedha. Mwambie mwenzako, hata wewe una fedha. Wengine baraka zao ni kubwa kubwa, wengine za wastani, wengine ni ndogo. Kila mmoja, mkulima alifanya sawasawa na ukulima wake, na mfugaji alifanya sawasawa na mfugaji wake, na mwenye fedha na dhahabu alifanya sawasawa na fedha na dhahabu zake. Na wewe mtu wa Mungu, Yakobo wa leo, Isaka wa leo, Nuhu wa leo, Ibrahimu wa leo, na wewe utafanya sawasawa na uweza wako. Jamani, amina. Wote hawa walijua baraka ya Bwana sio kwa ajili yao tu na watoto wao tu na ukoo wao tu. Mungu ana sehemu yake katika baraka zake. Jamani, amina. Mwambie katika hiyo kuku kuna firigisi ya Bwana, mwambie mwenzako. Jamani, haleluya. Kwa hiyo ni kwa ajili ya kufanikisha ibada kwa Mungu na kwa ajili ya kufanikisha ubora wa ibada kwa Mungu. Na jengo likiwa zuri pia inafanikisha uzuri wa ibada na inafanikisha ubora wa ibada. Jamani, amina. Ndiyo. Kwa hiyo wakajenga mahali pa ibada na kutoa sadaka zao, wakajituma, wakajitoa, wakamtumikia Mungu na mahali pa ibada pakapatikana. Jamani, amina. Sasa napomaliza, sisi pia ni watoto wa imani wa Ibrahimu. Mwambie mwenzako, wewe ni mtoto wa imani wa Ibrahimu. Wagalatia sura ya 3 na mstari wa 7. Wagalatia sura ya 3 na mstari wa 7. Biblia inasema, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao nao ni wana wa nani jamani? Wa Ibrahimu. Hao walio watoto wa imani ni wana wa nani jamani? Wa Ibrahimu. Jamani, haleluya. Tumeitwa kwenye wito ule ule kama Ibrahimu wa kumtolea Bwana ibada. Haleluya! Tena kwa ubora wa hali ya juu. Tumeitwa katika wito ule ule kama Ibrahimu wa kumjengea Bwana mahali pa ibada, mahali pa kuabudia, pa kuboresha na kupanua mahali pa ibada, mahali pa kuabudu. Tumeitwa kwa wito ule ule. Tena basi, sio tu watoto wa imani wa Ibrahimu, lakini tuna baraka za Ibrahimu. Jamani, haleluya. Hebu tusome Wagalatia sura ya 3 na mstari wa 9. Wagalatia sura ya 3 na mstari wa 9. Sisi pia tunazo baraka za Ibrahimu. Unasoma pale Biblia inasema, basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Hao walio wa imani wanabarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa wa imani. Jamani, haleluya. Kwa hiyo na sisi pia tunazo baraka za Ibrahimu, tunazo fedha, tunazo dhahabu, tunayo mifugo, tunayo mashamba. Jamani, haleluya. Kila mtu hapa ana kitu fulani. Jamani, amina. Kila mtu hapa ana kitu fulani. Tunazo baraka zile za Ibrahimu. Sasa unazitumiaje baraka zako wewe mwana wa Ibrahimu? Unatumiaje mapato yako? Unatumiaje fedha zako? Unatumiaje dhahabu zako? Unatumiaje mifugo yako? Unatumiaje mali yako? Tunaona Ibrahimu, moja ya sehemu ambayo aliwekeza ni kujenga madhabahu, ni kujenga mahali pa kumtolea Bwana ibada. Jamani, haleluya! Na huo ndio wito kila mmoja wetu, kwamba basi tufuate nyayo za baba yetu wa imani. Tunakabiliwa na upanuzi wa nyumba hii ya Bwana. Hebu sote tushiriki.
Na hebu sote tuwekeze, na upanuzi huu utapanua huduma ya kanisa. Upanuzi huu pia utasaidia kuongeza idadi ya watu wa kila ibada na hivyo kuliwezesha kanisa kuzidishwa, kuongezeka na kukua sana. Jamani, amina. Na upanuzi huu utaiweka nyumba hii ya Mungu katika hali ya kisasa.